Wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam awaambie masahaba zake kwa mateso yaliyozidi pale Maka, basi waelekee Habasha, Ethiopia. Basi katika waliopata bahati ya kwenda huko alikuwemo Bwana Abdullah ibn Mas'udi. Hiyo ni hijra yake ya kwanza. Lakini hijra ya pili, katika waliopata bahati ya kuhamia Madina, Abdullah ibn Mas'udi alikuwa ni miongoni mwa hao. Anaitwa sahibul hijrataini, hijra ila al-Habasha wa hijra ila al-Madina. Lakini vile vile bwana huyu anaitwa sahibu na'alai rasuli sallallahu alayhi wasallam. Huyu alikuwa ndiyo mkamataji wa viatu vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifika mahala anahitaji kuketi na amevua viatu vyake, alikuwa anavichukua yeye na kuviingiza katika mikono yake, anavivaa katika mikono. Abdullah ibn Mas'ud. Ikiwa Mtume anaanza safari, basi yeye ndiyo anamvalisha viatu. Baada ya hapo anabeba bakora ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akifika anamkabidhi mwenyewe bakora yake. Anaitwa sahibu na'alai rasuli sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud. Lakini katika fadhila alizozichukua bwana huyu, huwa man qatala Aba Jahali la'natullahi alayhi, yeye ndiye aliyemuua Abu Jahali yauma Badri, siku ya vita vya Badri. Sharafu hiyo aliipata Bwana Abdullah ibn Mas'udi. Na kama haitoshi, na yeye alikuwa rabi'u man thabata ma'a rasuli sallallahu alayhi wasallam fi Uhudi. Siku ya vita vya Uhudi, Waislamu walipopigwa, ilifika hatua wakawa wamesambaratika. Kuna watu walibaki na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakiwa wao ndiyo ngao ya kumkinga Mtume. Abdullah ibn Mas'udi alikuwa ni miongoni mwao. Ana fadhila nyingi, tukisema tuzihadithie hatutawahi hata kusoma hadithi, itakuwa tunamtaja Abdullah ibn Mas'ud. Bwana huyu wala hakuwa na mwili mkubwa sana, alikuwa na mwili mwembamba tu, mdogo mdogo hivi. Hata siku moja walikuwa wameketi mahala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na masahaba zake, kuna mti hivi. Sasa ilikuwa Abdallah apande juu ya mti kwa ajili ya kuchuma matunda. Sasa masahaba waliokuwa chini wakaweza kuiona miguu yake ilikuwa membamba na walikuwa na utani, wakaanza kucheka wakimtania kwamba miguu yake ni membamba sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma tadhahakuna lirijli Abdillah athqalu fil mizani yawma alqiyama min Uhudi. Inakuwaje munaicheka miguu ya mtu ambaye miguu yake itakuwa ni mizito siku ya Kiyama kulikoni uzito wa mlima wa Uhudi? Huyu ni Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu. Leo ndiye anayetufungulia Mlango wa hofu kwa hadithi.